Kwa majina naitwa Elizabeth Swai, ni Admission Officer Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Chuo hiki kinatoa kozi kwa ngazi mbalimbali kuanzia ngazi ya cheti, diploma, degree, masters na PhD. Niko hapa kukuonyesha namna ya kutuma maombi katika chuo hiki na katika ngazi ya bachelor degree. Kwenye kutuma maombi tunatumia kiunganishi chetu ambacho ni uas.mwecau.ac.tz, ambapo basi ukikiingiza moja kwa moja kwenye system uas.mwecau.ac.tz, ukikiingiza kwenye mtandao hicho kiunganishi, itafunguka peji ambayo inakupeleka kwenye kutuma maombi. Katika peji yetu hapa inakuonyesha kwa anayeomba kwa mara ya kwanza, basi itakuletea new applicant do self registration, na kwa anayeomba kwa mara ya pili itakuletea for registered applicant do self registration. Kwa mara ya pili ni kwamba tayari ameshafungua account application. Kwa mimi niseme kwa mfano ninaomba mimi kwa mara ya kwanza, new applicant do self registration, itakuuliza unaomba kwa level gani, utajibu. Una apply kwa level ya bachelor degree, utaselect hapo. Entry criteria itakuuliza unaingilia criteria ipi, kama ni form 6 utaselect form 6, kama ni wa diploma pia utaselect diploma, na kama ni wa foundation pia utaselect foundation. Mimi ni wa form 6 nitaselect form 6. Itakuuliza umemaliza wapi, utasema ni Tanzania, utaselect, na kama ni foreigner utaandika nchi ambayo umemaliza hapo. Itakwambia examination type yako uliofanya ya form 4 ni ipi, utaselect hapa kama ni equivalence au ni refugee au ni Tanzania. Mimi ni Tanzania, hapa na select Tanzania. Itakwambia uingize interface sitting form 4 index number. Ingiza namba yako ya form 4 sitting ya kwanza. Kama umekaa zaidi ya mara moja, unapaswa kuanza na ile sitting yako ya kwanza. Utaingiza hapa. Mimi nitaingiza hapa sitting yangu. Utaklik verify, itaenda kusearch matokeo yako moja kwa moja kwenye mfumo wa NECTA, itakuletea taarifa zako hapo, utaona kama ni za kwako, uta verify, uta click yes, continue. Itafunguka peji ambayo inakudai uingize taarifa zako binafsi. Hapa itahitaji uingize namba ya simu, utaingiza hapo namba yako ya simu. Inakuhitaji uingize email address yako hapo, utaingiza email address yako. Pia inakuhitaji uingize password, neno la siri. Kwenye neno la siri ingiza ambalo ni utaweza kulikumbuka kwa urahisi. Naingiza hapo neno lako la siri, utaingiza submit. Ukishaingiza submit hapo inafunguka, inakudai login. Tayari umesha create account, una login kwa ajili ya kuingia kwenye account yako kujaza taarifa zako muhimu. Kwenye kulogin, una login kwa kutumia username na password ambao utakuwa umetumia kwenye message yako, username na password. Na pia username na password ni ile index number yako ya form 4 pamoja na ile password ambayo uligenerate pale chini. Username ni index number yako ya form 4 ikiwa na mwaka na ukiwa umeseparate by slash. Mimi nitaingiza index number yangu hapa S hiyo stroke hiyo stroke mwaka. Password 05 password yangu naingiza hapo. Ukisubmit inafunguka page ambayo inahitaji sasa ujaze taarifa zako, ambapo hapo utaanza kujaza personal information. Kuna kipengele cha application fee hapa kimetiki ni kwamba sisi application kwa bachelor degree ni bure kabisa, ni free of charge, hauchajiwi chochote kabisa kwa bachelor degree. Unaomba maombi yako bure kabisa. Unakuja hapa kwenye kipengele cha personal information, unajaza taarifa zako binafsi, itakudai uingize date of birth, utaingiza hapo mwezi na tarehe. Itakudai uingize nationality, utaingiza hapo pia tena Tanzania. Itakudai pia uingize national identity number, namba yako ya NIDA kama uko nayo kwa wakati huo utaingiza, ila pia kama hauna uko nayo kwa wakati huo, wakati wa kuripoti chuo pia unaweza ukajaza hii taarifa yako.
Itakudai pia uingize email address. Itakudai uingize sanduku lako la posta hapo utaingiza. Itakwambia save na uendelee, save and continue. Itakuja kwenye academic information. Hapa kwenye academic information unapaswa ujaze taarifa zako. Utahakiki hapa kwenye admission criteria, ulisema umeingilia ni form, ulisema hapo una apply kwa bachelor degree, ulisha select hapa, utaona na ile form 6. Utakuja kwenye ku add qualifications. Kwenye ku add qualification unaongeza zile sifa nyingine ambazo unazo. Umekaa kwa form 6, utaindicate una add kwa level ya advanced certificate, utaselect hapo. Country in Tanzania, examination type utaselect Tanzania from NECTA. Index number utaingiza index number yako ya form 6 ambayo ni S. Utaselect index number yako bila mwaka, chini utachagua mwaka wa uliomaliza form 6. Utaverify matokeo yako. Itaenda kuverify matokeo kwenye mfumo wa NECTA, itakuletea taarifa zako hapo zikiwa na majina yako hapo. Utahakiki, je, hizi taarifa ni sahihi, ni za kwako? Kama ni za kwako uta click yes, utaendelea, na kama sio za kwako utarudi kuhakiki index number yako ya form 6, inawezekana ukawa umeandika kwa makosa. Hapo na click yes. Umeshamaliza kuadd qualifications zako, umeshamaliza kuadd taarifa zako za masomo. Hapa tuko tuna add kwa level ya form 6, na kama ulikaa pia zaidi ya mara moja form 6 unaongeza pia ile sitting yako ya pili ya form 6. Hivyo hivyo, na kama umekaa zaidi ya mara moja form 4 unaongeza pia ile sitting yako ya pili ya form 4. Unakuja kwenye kuselect program. Hapa kwenye kuchagua program unachagua program unaotamani kusoma. Kwa sisi hapa tuna program tunazozitoa kwa tuna Bachelor of Arts with Education, tuna Bachelor of Science with Education, tuna Bachelor of Arts in Business Administration Management, tuna Bachelor of Arts in Geography and Environmental Studies, tuna Bachelor of Arts in Sociology and Social Working, tuna Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, tuna Bachelor of Arts in Project Planning and Management, tuna Bachelor of Science in Computer Science, tuna Bachelor of Science in Chemistry, tuna Bachelor of Science in Applied Biology, tuna Bachelor of Laws, tuna Bachelor of Procurement and Supply Chain Management, tuna Bachelor of Accounting and Finance, tuna Bachelor of Arts in Social Work and Human Rights. Kwa huyu anafanya application hapa ana qualify Bachelor of Education Science. Bachelor of Science ana qualify Bachelor of Science with Education. Na select hapa itakuonyesha kama una sifa, inakuonyesha moja kwa moja una sifa za kusoma hii course na inakuruhusu kuendelea. Na kama huna sifa pia inakuonyesha hapa hapa kwenye mfumo kwamba huna sifa za kusoma hiyo course. Ikikuletea kwamba huna sifa, unaenda kufanya chaguo la kozi nyingine ambao unaona una sifa. Baada ya hapo, mimi hapa imenionyesha kwamba nina sifa, kwa hiyo imeniruhusu kuendelea na application yangu. Baada ya hapo, tunaenda kwenye kusubmit application. Hapo ndipo tunapomaliza application yetu na unapata message ya thank you for completing your application inayokuambia kwamba utatumiwa ujumbe, we will send you a text message soon after processing your application, kwamba tukishapitia maombi yako tutakujulisha kwa message. Hapo sasa ndo tunasema ndo mwisho wa kutuma maombi kwa njia ya system. Baada ya kusoma maombi yako, tunakuambia kwamba unapaswa kuhifadhi taarifa zako ambazo umeziandika kwenye mfumo wakati wa kuomba, ikiwa ni ile username na password, ili basi majibu yatakapotoka uweze kurefer kwenye akaunti yako kwa ajili ya kuona kama umechaguliwa au kama haujachaguliwa, uweze kupata taarifa zako kwenye akaunti yako, au kama una multiple selection, ili uweze kuingia kwenye akaunti yako kuconfirm katika chuo hiki kwamba wewe umechagua kujiunga na chuo hiki na sio chuo kingine chochote. Tunakukaribisha sana Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Ni eneo zuri sana la kusoma na karibu kwa kozi zote tunazo hapa kwa upande wa science.